Mungu huwa ana watu anawaleta kwako kwa season kwa ajili ya mission fulani tu, alafu akimaliza anadisappear. Hakunaga mambo mengi naendelea. Lakini wewe kozi uliona amefanya vitu vizuri na unasema huyu mtu alikuwa mwema kwangu, huyu mtu alinifanyia hivi, jamani yupogo wapi? Wewe ulikosea, ulishindwa kumtumia kwa kipindi kile. Kwa lazima ujue aina ya watu wanaokuja kwako. Lakini kuna viwavi vinakuja pia. Vile Mungu anatuma watu wa kutimiza mission fulani kwako au kwenye huduma yako, huwa pia adui naye anatuma watu wa namna hiyo, ili lakini wao ni kuja kuharibu. Kwa lazima pia uwe makini. Kwa lakini kadri tunavyozidi kuomba na kumlilia Mungu, ndivyo Mungu anazidi kufunua vile vitu. Okay, acha nikwambie mahala ambako, ngoja nikwambie, wakati umefunga, uko kwenye mambo ya kufunga, huwa kuna vitu vingi huwa unaota, unafunuliwa. Kwa hiyo utagundua kwenye prayer ni mahali pa mafunuo. Ni mahali pa mafunuo. Ukitaka kuona vitu vingi, funga uone. Kwa sababu mahali kila mtu wakati amefunga ndo huwa roho iko sensitive kuona na kusikia. Utagundua kipindi umefunga ndicho kipindi unasema nimeoneshwa, ndicho kipindi unasema nimeota, ndicho kipindi unasema nimeona. Nilikuwa ninasoma tu neno nikasikia sauti inaniambia hili neno hivi na hivi. Cause kwenye fasting mwili unakuwa umedhoofu, alafu roho inakuwa active. Inakuwa active. Wewe tangaza tu kesho utafunga, unashangaa usiku wa leo kuna vitu unaanza kupokea. Sasa kwa nini? Kwa sababu mwili ukila huo unalala folofolo na unauzidi roho. Yani mwili ukishiba, raha ya mwili ni kushiba. Lakini ukiwa hujashiba alafu mwili una njaa, roho huwa inashibe. Kwa hiyo roho inakuwa tayari kupokea na kusikia chochote. So ili fimbo yako iweze kufanya kazi, lazima uwe mtu wa kudumu kwenye prayer. Lazima uwe mtu wa kudumu kwenye prayer. Sio maombi ya kupapasa watumishi, sio maombi ya kudodosa watumishi. Hapana, ni maombi ya kudumu. Yaani una make sure kwamba per day nina 1 hour au kwa usiku wangu nina lisali moja. Kwa sababu mwenye anajua maisha yako ni Mungu. Mwenye anajua kweli yako ni Mungu. Fanya sirini alafu tuone matokeo hadharani. So prayer ni tukio unalolifanyia sirini, lakini matokeo yake yanaonekana wapi? Hadharani. Haya. So fanyika namna ile. Tulisoma kwenye Bible, tulisoma kwenye Biblia, watu wengi walioomba yale matokeo walionayo. Hakuna shortcut, mtumishi wa Mungu. Mtu asikudanganye. Hakuna shortcut. Lazima uombe. Tena unayejiita ni mtumishi, lazima uombe. Sio yule unasema umefunga alafu unang'ang'ana na chapati 4 faster. Na siku ambayo umesema unafunga ndo siku huwa mtu anakula kuliko siku zote. Unajua nini? Shetani anakuonyesha, basi ngoja nikuonyeshe ubabe. Ulagi ukali sahani, lakini utapiga ugali sahani na mlenda bakuli. Mpaka unajiuliza, mimi ndio mwenyewe nimepiga ugali mwenyewe, mbona silagi hivi? Si kuna vita ulitangaza? You know, the way unavyofunga, kama kuna kitu chochote ndani yako ndivyo unavyokitaabisha. Lakini kwa mfano ulagi chapati 4 au 6, lakini umesema kesho naanza mfungo. Itafika saa 4, mwanangu, unaweza sio unaweza, utajikuta umepiga chapati 6 na maharage juu na chai juu. Unasema chai na maharage inaikuwaga tamu. Ukishamaliza kula ndo utajishangaa nimemalizaje chapati 6. Acha kuwa mtu wa maombi ya kuanza na kuahirisha. Acha kuwa mtu wa kuanza maombi na kufika njiani na kuahirisha. Unampa shetani nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Unampa shetani nafasi ya kujisifu na kujitukuza sana kwenye maisha yako. Cause anajua anytime atakupiga ngwara. Wakati mko kwenye mfungo, siku ile nikampigia mtu. Nikasema dada, salama. Nikamwambia mbona unakula? Ndo namalizia kula. Hujafunga? Ah, hivi ni wewe baba. Mungu atakuumbua tu. Usifunge kwa sababu mchungaji anakuona. Usifunge kwa sababu mchungaji anajua umefunga.
Funga kwa sababu maisha yako ni ya maombi. Nakwambia, acha kubembeleza, acha kuonea huruma. Unaonea mwili huruma, huu mwili hauna faida hata siku moja. Nakwambia kila siku, mwili hauna faida, ila usiutese tu kiwango ambacho utashindwa kufanya kile unatakiwa kufanya, lakini mwili hauna faida. Okay, acha tukaangalie kazi za fimbo. Tunaona kazi ya kwanza ya fimbo, fimbo ina uwezo wa kumeza kila aina ya uovu kwenye maisha yako. Fimbo ina uwezo wa kumeza kila aina ya uovu kwenye maisha yako. Tumeshasema fimbo ni chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Tukasema fimbo ni uwezesho wa kiungu kwenye maisha yako. So kwa mfano tuliona jana, tukaona tuna kipawa alafu tuna fani au ujuzi wa kusomea. Ule ujuzi na ile fani uko nayo, kuna vitu imemeza kwenye maisha yako kama hujui. Ulikuwa huna chakula, lakini ule ujuzi umekupa fedha na sasa wewe ukosi chakula, manake imemeza ile njaa. Ujuzi, naongelea kwanza ujuzi. Unao ujuzi umekupa mshahara. Sasa ulikuwa uchi, lakini kwa sababu ya ile salary sasa hauko uchi, manake ile fimbo imemeza ule uchi. Kwa hiyo fimbo inameza kila aina ya uovu kwenye maisha yako. Koza kama una kipawa au una kipaji, kile kipaji umekitumia kimefungua fursa ya milango ya fedha, kimefungua fursa ya mlango wa kazi, kimefungua fursa ya milango ya utumishi, kimefungua fursa ya vitu fulani kwenye maisha yako. Unajikuta sasa maisha yanabadilika. Why? Vile vitu vya aibu vilivyokuwepo kwenye maisha yako vimemezwa na ile fimbo. Kwa nini kanisa lifanikiwe? Kwa nini mchungaji wako afanikiwe? Wewe uzidi kutofika. Wewe una ushuhuda. Acha nikwambie, hakuna Mungu wa hivyo. Kiwango chachi inafanikiwa, kiwango kanisa linastawi, ndicho nawe kiwango unatakiwa ustawi. Ndio kweli. Yaani lazima kanisa likisema leo tumenunua kifaa cha milioni 5, na hapa nyuma upo. Jamani, namshukuru Mungu nimefungua biashara yangu. Namshukuru Mungu jamani nimepata hiki. Namshukuru Mungu. Yaani vile milango ya madhabahu inafunguka, ndivyo na milango ya washirika inatakiwa ifunguke. Na hii lazima ukawe ukijua. Ya. Maana kinyume na hivyo itakuwa kanisa linakukamua, linanona, alafu una dhaifu. Kanisa linalokukamua kila unachokipata, hilo kanisa halikufai. Yaani kwa mfano sasa hivi nataka tujenge TV. Ni sadaka za hapa na pale tunaanzisha. No, no. Kama majira hayajafika utanyonywa, utakamuliwa. Kwa hiyo lazima uende na hiyo. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 9 wa 12. Mungu anawaambia Musa na Joshua na kina Haruni, nafikiri kina Haruni, aambia ingieni kwa huyu jamaa. Kuna kitu atawaambia. Nyie mtakachofanya, tueni fimbo yenu. Tumia fimbo. Ndio inataka msimu wa pili, nenda katumie fimbo yako. Toa fimbo yako sasa. Toa kile kipaji Mungu amekupa cha uimbaji. Kile kitabu cha kipaji Mungu amekupa cha upigaji wa ngoma, upigaji wa fimbo. Nenda kiapply ili kiumeze kila aina ya fimbo ya uovu kwenye maisha. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Msimu wa pili, kila fimbo iliyo kinyume na wewe, fimbo yako iende ikameze katika jina la Yesu. Unajua maana ya fimbo zetu kumeza ni kwamba kuna aina ya weakness, kuna aina ya udhaifu hautaonekana kwa sababu utukufu wa Mungu umefunika kipawa ulichonacho, na kile kipawa ulichonacho kimeenda kufunika ule udhaifu wako katika jina la Yesu.
You know, because yeye anasema fimbo zao zikameza fimbo zao zote, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao zote. So kama Mungu amekupa kipaji cha utoaji, kile kipaji kiende kikameze kila aina ya fimbo kwenye maisha yako. Ni utumishi gani unafanya kwenye nyumba ya Bwana? Mi ningetamani sana kama ningesimama kwenye fimbo ya utumishi, ambayo ndio tukijifunza sana kwamba ni kipawa gani Mungu ameweka ndani yako cha kumtumikia. Nilikwambia fimbo ni kila ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho kinawezesha au kinafanya ufalme wa Mungu ufanikiwe na ufalme wako ufanikiwe. Maanake ni 50-50. Kwa Mungu ni shandara na kwako ni sharabaa. Yaani kote kuna testimony, kote kunakuwa na ladha. Sasa unakuja church, maisha yana ladha church, lakini maisha yako binafsi hayana ladha. Maisha yako ya ndoa hayana ladha, maisha yako ya familia hayana ladha, maisha yako ya biashara hayana ladha, maisha yako ya mafanikio hayana ladha, maisha yako ya mahusiano hayana ladha. Lakini church kuko na ladha. Ni kwa nini church kuwe na ladha alafu kwako kusiwe na ladha? Why? Kama huyo Mungu unayemwabudu yuko hapo, kama huyo Mungu unayemwabudu anaonekana hapo, anatakiwa aonekane na kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema anatakiwa aonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema anatakiwa aonekane na kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila fimbo iliyo kinyume na wewe, natangaza fimbo yako iende ikameze katika jina la Yesu. Fimbo yoyote ya magonjwa juu yako iende ikamezwe katika jina la Yesu. So anasemaje kitabu cha Samueli wa kwanza 7:6-10? Hebu tuangalie. Nikwambia neno la Mungu ni fimbo. Neno la Mungu ni fimbo. Utumishi ni fimbo. Sadaka yako ni fimbo. Kipawa ni fimbo. Wito wako ni fimbo. Ujuzi wako ni fimbo. Karama aliyokupa Mungu ni fimbo. Sasa ni wewe uchambue unatoka na ipi. Aha, fimbo yoyote ambayo haifanyi kazi haiwezi kumeza, itamezwa. That why kuna watu huduma, kuna watu vipawa, kuna watu karama zao zimemezwa. Usijisifu kwamba umtumikii Mungu. Usijisifu. Yaani nakwambia ukweli wa Mungu. Usijisifu kwamba umtumikii Mungu. Hapana. Maanake fimbo imemezwa hiyo. Na kitu adui anapambana na sisi watumishi, anapambana kwa kadri iwezekanavyo ili ameze fimbo zetu za utumishi. Hakuna kitu kinampa shetani majuto na wakati mgumu kama utumishi unaofanya kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna. Shetani anaumia na kutaabika kadri unavyo apply fimbo yako ya utumishi. Inampa shetani headache. Inampa shetani. Sikiza nikwambie, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Sio tu msimwabudu, usimtumikie Bwana Mungu mwingine ila mimi. So he created us, alituumba sisi. Lengo la Mungu kutuumba jamani, sio ili tuoane na kuoana. Ni ili tumtumikie. Kuna vitu kwako shetani anapigana navyo sana. Kuna watu ambao kitu ambacho shetani anapigana navyo kwenye maisha yao ni utumishi. Kadri ninavyozidi kuzunguka ndivyo nazidi kupoteza kibali. Hero sijui kwa vile ilikuwa kwenye kichwa chake. Nimemaliza kumwambia pale na mapepo yanaanza kusema sisi ndio tunayemzungusha. Nikauliza kwa nini mnamzungusha? Atukimweka akae mahali pamoja, akitulia mahali pamoja, huyo atainuka sana. Kwa hiyo tunamtangisha. Nikamwambia kwa nini kumtangisha kuna shida? Nikamwambia kadri mtu anavyozunguka kwenye madhabahu nyingi, kadri mtu anavyozunguka kwenye madhabahu tofauti, ndivyo anazidi kupoteza kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mungu hakuna mahali tunasoma kina Musa na Kalebu walienda na hii fimbo, hawakuhangaika nayo, walikuwa kwenye madhabahu moja. Tulia na muulize Mungu. Muulize Mungu, hivi Mungu umenipa nitumike hapa Glorious au nimeingia cha kiume au cha kike? Muulize kama neno nakupa shida. Muulize Mungu, utumishi wangu mimi ni wa hapa. Usitumike tu kwa sababu umekuta tunapiga ngoma. Usitumike tu kwa sababu umekuta tumepanga viti. Muulize Mungu, this is your plan me to save you here. Mungu hawezi kuacha kusema na wewe, atasema na wewe. Na hapo Ndipo utakapotumika na baraka zako utaziona. Nakwambia ukweli. Kwa nini hatuna baraka? Tuko kwenye wrong site. Nilikwambia jana, nilikwambia usipojitambua utajikuta unatumika wrong site, wrong time na hakuna matokeo. Yeyote anayetumika sehemu isiyo sahihi hawezi kuwa na matokeo, kwa sababu mafuta anayoyatumikia hayapo juu yake. Mimi nimepewa mafuta ya uchungaji, alafu nimeenda kuwa mwimbaji. Siwezi kutawala kwa sababu mafuta yangu ya uchungaji nimeacha, nimeenda kudandia mafuta mengine. Mungu huwa hapaki kila mtu mafuta kwa sababu anataka kumpaka. Huwa Mungu anatupaka mafuta kwa sababu ya kile ambacho anataka tutumike kwacho. Hicho ndio anatupakia mafuta. Sasa ni lazima ujue Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya nini. Sasa wewe Mungu amekupaka mafuta kwa ajili ya kuomba, lakini unataka kuwa mhubiri sasa. Utaanguka, utavunjika shingo, mimi nakwambia. Samueli wa kwanza anasema hivi, Samueli wa kwanza I think ya 7:6, wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji ya kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko tumefanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashairi na Mafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Kwa nini waliwaogopa? Kuna fimbo inaenda kutumia pale. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Maana usiache kuomba. Fimbo number 1. Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. 10. Au nimefika mwisho? Hata Samuel alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Fimbo itatawanya maadui zako. Fimbo itatawanya maadui zako. Huo utumishi, tuongelee utumishi basi, labda ndio mtanielewa. Huo utumishi unaomtumikia Mungu unatawanyaga maadui zako. Kadri unavyomtumikia Mungu kuna kitu kinaachiliwa. Kadri unavyomtumikia Mungu kuna kitu kinaachiliwa. So usikae tu kwa sababu kwamba eti nafanya tu hivi. Unaweza ukafanya na usisikie chochote. Unaweza ukafanya na ukaona kama hakuna chochote kinatokea. Acha nikwambie, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho huwa unaitikia mambo kupita kawaida. Nikwambie sasa, liwe zuri liwe jema, huwa lina uitikio usio wa kawaida. Alipotoa ile sadaka walitawanyika, maanake fimbo ilisambaratisha. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 26 27. Hii ni pointi nimeingiza hapa kwamba fimbo huwa inameza fimbo nyingine za uovu, maanake ilimeza vita na maadui wa Israeli wakaseparate. Kesho tunaenda ku apply fimbo ya sadaka yetu ya Kingdom Pillar, tukasambaratishe kila maadui, kila roho zilizojipanga kupigana na wewe kwenye msimu wa pili. Kwa hiyo sadaka yetu ya Kingdom Pillar kesho tutaidedicate kwenda kuvuruga, kwenda kusambaratisha, iwe ni roho, iwe ni magonjwa. Niandikie hiyo prayer point. Iwe ni roho, iwe ni magonjwa ambayo yamejipanga dhidi yako kinyume msimu wa pili. Roho, magonjwa, chochote against you, tunaiachilia fimbo inayoitwa Kingdom Pillars Offering. Hizo sadaka ni dhabihu. Akamtoa awe sadaka kuteketezwa juu ya ukuta. Ikawa hasira, kukawa hasira juu kuu ya Israeli, wakatoka kwake. Yani manake ile fimbo jamaa aliachilia ilitawanya. Kwa manake hizi mistari ningekwambia kwamba fimbo inatawanya maadui. Hello? Fimbo inatawanya maadui. Acha nikupe hiyo point. Iandike point ya pili. Fimbo inatawanya maadui. Nayo ikatawanya maadui zako msimu wa pili katika jina la Yesu. Wanaopambanaga kukushambulia, wanaopambanaga kukuataki, fimbo ikawashambulie katika jina la Yesu. Yaani fimbo inatawanya maadui. Unaandika ile tulioanza nayo ile Ile Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 6 wa 10, unaandika kwenye hiyo pointi, alafu na hiyo Wafalme wa pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27, mstari wa 26, mstari wa 27. Anasema jamaa alivyoona ameshindwa, alibakiwa na fimbo moja tu ambayo ni sadaka. Akamchukua mtoto wake akampigiza kwenye ukuta kwa ishara ya kumtoa sadaka. Kile kitu kiliwachefua na Waisraeli na ilibidi wasarende, alafu wakatawanyika. Acha nikwambie, 2026 fimbo ikatawanye maadui zako katika jina la Yesu. Herosi, uko na hotpot kule kwako, inaletaga chakula kwenye hii madhabahu. Si uko na hotpot kule kwako ambao unajua iliwahi kuniletea chakula hapa? Kamata ile hotpot, ivalishe uwezo kwamba hii ni fimbo. Sasa ni fimbo ya kufanyaje? Iamuru sasa ifanye nini? Lazima uiambie fimbo ifanye nini, imeze nini, iteketeze nini, iangamize nini, ilete nini, isababishe nini. Ni wewe unapaswa kukomanda, alafu vitu vikue. Haleluya, haleluya. Point number 3, fimbo inafanya maadui zako waungane na wewe. Fimbo itafanya maadui zako waungane na wewe. Jamaa akija wakati amelala, uniambie tuje tumalize kazi. Lakini Daudi alipokuja, Mikali akamwambia mzee, chomoka, kwa sababu mbingi anataka kuja kukumaliza. So akaondoka. Mikali akachukua kinyago akakilaza kitandani. Alipokuja akamuuliza kwa baba, yeye aliondoka, ametoroka, ameelekea Rama. Na mji mmoja ulikuwa unaitwa Rama ambayo Nabii Samuel alikuwa anakaa sana kule. Kwa hiyo Daudi akaamua kumfuata mtumishi wa Mungu Samueli. Akaamua kumfuata mtumishi wa Mungu Samueli. Alivyoenda kule Rama akamkuta Samueli, akakaa naye pale. Sauli aliposikia kwamba Daudi ako huko, akachukua watu akawatuma Rama. Akatuma wanajeshi wake. Walipofika kule wale jamaa wakaanza nao, wakakuta Samueli anatabiri, nao wakaingia kutabiri. Kwa ile roho ya kutabiri ikawaingia. Akatuma tena watu wengine. Alipofika kule, wale jamaa walipofika nao pale kule mahali, wakakuta jamaa wanatabiri, nao wakaingia na ile roho ya kutabiri, nao wakatabiri. I think si kama alituma kikundi cha tatu, lakini acha nikiongeze, hata kama hakukituma alikituma, nao walikofika pale, nao wakajoin, wakaanza kutabiri. Kile kilifuata ni nini? Sauli akaamua kwenda mwenyewe, adui wa Daudi, anamfuata Daudi mahali yako. Lakini kwa sababu ya fimbo mazee, alipofika pale Sauli na yeye mwenyewe anatokea kutoka kule mbali, Daudi na Sauli naye anaanza kutabiri. Rababu shandaba repa kazakataba. Hidididi. Watu wakashangaa, jamani, mfalme naye anatabiri. Kwa hiyo akajikuta amefika na anaenda kutabiri. Fimbo itasababisha maadui zako waungane na wewe na wasikudhuru katika jina la Yesu. Kila adui aliyepanga kukuathiri au kukudhuru msimu wa pili, natangaza ataungana na wewe na hatakudhuru katika jina la Yesu. Anayepinga biashara yako na amegoma kuwa mteja wako, I tell you, msimu wa pili ataungana na wewe na atakuwa mteja wako maridhawa in Jesus. Haleluya. Mnaamini au tusome? Si mnazo Biblia zenu? Mstari wa 18. Huyu atanichelewesha. Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyoyamtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Sasa utaanzia kule juu ndio utapata maelezo vizuri niliyokupatia. Akasema naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao wapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Yaani mapepo yanatumwa kwako na yenyewe yanaanza kutabiri, yanaanza kukuombea. Yaani yule aliyekuwa anasema utafunga hiyo biashara, yeye mwenyewe ndo ananunua karibu nusu mzigo ulionao. Hakuna wafanyabiashara hapa, hamuelewi. 21. Naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine waonao wakatabiri. Naye Sauli akatuma, kumbe si nilikuwa niko sahihi. Naye Sauli akatuma tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri.
Kumbe nilikuwa niko sahihi. Alituma wajumbe mara tatu, na wote wakifika kule wanaanza kunena kwa lugha, rikabo shataba. Woo! Hii biashara itastawi. Wanaanza kukutabiria wewe hautozuilika katika jina la Yesu. Wewe utafanikiwa katika jina la Yesu. Wewe utauza katika jina la Yesu. Wewe utajenga katika jina la Yesu. Wewe utafikia ndoto zao katika jina la Yesu. Wanaanza kukutabiria. Nami ninatangaza yoyote aliyetamka kinyume na wewe, ninaanza kuyageuza yale aliyotamka kinyume yaanze kuwa baraka kwako katika jina la Yesu, na yeye aanze kutamka baraka popote alipo, aanze kukunenea baraka kwamba wewe hauzuiliki, kwamba wewe utafanikiwa, kwamba wewe utastawi, kwamba wewe utapenya. Haleluya. 22. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huko anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama alikokuwa Daudi. Anamwambia Daudi, hautokufa Daudi, utaishi Daudi, utamiliki Daudi, utatawala. Nami ninatangaza msimu wa pili, na kamata vinywa vya maadui zako, wakaanza kukutabiria, wakaanza kukunenea mema, wakaanza kunena mema juu ya afya yako. Yale matamko ya adui yaliyowahi kunenwa kinyume juu yako yakuwe baraka, na asitokee atakayenena tena mabaya, wakaanze kuprophesy. Haleluya, haleluya jamani, haleluya. 24. Naye akavua nguo zake zote akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha usiku ile. Kwa hiyo watu kusema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Yaani Mungu akamwambia, brother, I will teach you who I am. Mbele ya yule adui yako ambaye alikuwa anakusema, ambaye alikuwa anasema biashara yako, alikuwa anakudharau, sasa anakuja mbele yako uchi. Unajua maana ya uchi? Alafu analala mchana kutwa, jua ni lake, manyunyu ni yake, mvua ni zake. Anatabiri, yani lengo lake ni kukutabiria wewe ni mshindi, wewe hautokufa, wewe hautokuwezwa, wewe hautozuilika. Alafu yuko uchi. Kumbuka kule alikwenda alikuta Samueli aliambiwa ni mkuu, kuna wana wa manabii walikuwa pale wanatabiri, na yeye yuko pale, yuko uchi, na hakuwa huko katikati, yeye alikuwa mbele, sehemu ya wazi. Jamaa linatabiri, linalala tumbo inashindikana, linalala kwa mgongo inashindikana, linasimama, kila kitu kiko open, open space, open space. Anatabiri, anatabiri. Nakwambia hivi, iwe ni mgonjwa adui yako, iwe amelala anakufa asubuhi, kabla hajafa lazima akutabirie katika jina la Yesu. Atatabiri uchi, atatabiri kwa namna. Sisi hatujali, kile tunajua ni kile neno la Mungu limesema kwamba Sauli akavua nguo, akatabiri, akaanza kusema, akaanza kunena, Daudi atakuwa nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Msimu wa pili ukatabiriwe na maadui zako katika jina la Yesu. Utafika pale ulikokusudiwa katika jina la Yesu. Utaenda pale ulikokusudiwa kwenda katika jina la Yesu. Lazima ukanyage vile ulivyokusudiwa kukanyaga katika jina la Yesu. Lazima ukamiliki vile ulikopaswa kumiliki katika jina la Yesu. Lazima ile neema ya kuzidi ikazidi juu yako katika jina la Yesu. Lazima ukatawale kwenye afya katika jina la Yesu. Lazima ukatawale kwenye ulimwengu wako katika jina la Yesu. Wakakutabirie nchi. Sasa si. Ningekuwa ni mimi nafundishwa hivi, sio ningekuwaje? Yaani acha tu. Mpaka nawaonea wivu. Hii ni roho gani? Number 3, number 4, fimbo inasababisha baraka juu yako. Fimbo inasababisha baraka juu yako. First King chapter 17 verse 10. Wafalme wa kwanza 17:10. Ngoja nikuonyeshe. Inasababisha baraka juu yako.
Fimbo inasababisha baraka juu yako. Kwa hiyo hapo ninakupa prayer point za kesho mwanangu, kuwa makini hapa. Kesho tuna masaa 5. Ni nane stop. Na duka saa 4 saa 5 lifunguliwe ili watu wachukue energy wapate nguvu ya kuomba. Na kuambia kesho tutaomba hapa ndani patawaka moto. Oh, shikamoo dada. Si mtaona? Mimi mwenyewe sijui nitafanyaje. Mungu anisaidie. Lakini naiona siku inawaka moto kesho. Okay. Anamwambiaje brother? Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akitoka kuni, akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Huyu mama ana fimbo. Sasa kesho tunakamata ile sadaka Kingdom Pillar, yaani unaikamata. Nataka uinenee, nataka uisemee, nataka uiambie hii ndio sadaka yetu ya kwanza ya msimu wa pili. Nenda kailalie, weka tumboni, weka popote utakapoweka. Hii wiki iambiwe sadaka, unasikiaga huko unakoendaga sadaka za mbingu na mbinguni sijui, lakini nakwambia uende na mimi mzima mzima, ukatofautishe msimu wangu wa pili, ukabadilishe maisha yangu msimu wa pili. Hebu kama watu wanashuhudiaga Mungu amewafanyia, iambie na mimi ukanifanyie jambo msimu wa pili. Come on guy. Hallelujah. Najua hujatenga hapa ninapoongea na kukera, na ulikuwa umetenga jero, pelekee mama yako. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Alipofika lango la mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Namba 11, twende haraka haraka kwa ajili ya timer. Alipokuwa akienda kuleta maji, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Namba 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate wala nini, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tukule tukufe. Let me show this about the stuff, vile inaweza kusababisha baraka juu yako. Kile Mungu anataka kwako mpe, kwa sababu Mungu hajawahi kuwa na shida na vitu vyako. You know? Hapana. Mungu hebu afikiria, anaunga kidogo ambao unga labda ni wa kwenda kupika tu skonsi moja, akule na mtoto wake akufe. Alafu mtumishi wa Mungu anamwambia, nenda kapike niletee mimi kwanza. Wewe ungesema huo ni binafsi. Lakini Elia anamwambia sio. Sasa ngoja tusome nikuonyeshe mahali uone kitu cha ajabu. Hebu turudi nyuma. Rudi tena nikwambie. Rudi tena. Rudi tena pale faster faster sister. Rudi 9 9. Ngoja kuna kitu nataka nikuonyeshe, nafikiri hapa nilisoma. Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kuna mtu Mungu alishakuandaaga umpokee mtu fulani na ile fimbo aliyoweka kwenye maisha yako, lakini ulihisi huyu ni mkora, anataka vitu vyangu, alafu ukapuuza, ukapishana na muujiza. Ninachokwambia kila siku, jifunze kusikia sahihi. Huyu mtu anayesema ndani ya huyu mtu ni Roho Mtakatifu au ni Roho Mtakavitu? We should know to differentiate the voice of Holy Spirit and Satan. Lazima tujue kutofautisha kati ya Roho Mtakatifu na roho wa Shetani. Neno la Mungu lilimjia likamwambia, go Sarepta, nenda utakutana na mama mmoja, alafu atakufeed, atakulisha. Sasa huyo mama, angalia kitu kinatokea. Mstari wa 9 kama sikosei. Angalia kitu kinakuwa. Anamwambia huyo mama atakulisha, huyo mama atakutunza. Hata kama ni mimi ningeogopa, kwa sababu nimekutana na huyu mama ni mjane, ana mtoto, alafu amebakiwa na konzi moja ya unga, alafu Mungu ameniambia atanilisha. Hapa inatakiwa pia kiwango kikubwa cha ufahamu na kiwango kikubwa cha imani. Anamwambia mstari wa 9. Mstari wa 9, huyu naye. Mstari wa 9, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mstari wa 10, mwanamke akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hatua ya kwanza amelisikia neno la pili la Mungu. Hatua ya pili ameshatii, ametii. Hatua ya tatu amechukua hatua ya kwenda. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika lango la mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Alikuwa anaendelea kuhakiki, huyu ndiye yule Mungu aliniambia, ndiye huyu. Akamwambia mletee kwanza maji. Mstari wa 11 anasemaje? Wakati mama anaenda kuleta maji, akamwambia, alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Lile neno Mungu alimpa ndilo analolitoa. Angalia ile 12, akasemaje huyo mwanamke? Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Yaani mkate unaotaka mie sina, lakini ni ila konzi ya unga katika pipa. Kile kidogo ulicho nacho ni fimbo, inaweza ikageuza maisha yako, inaweza ikageuza ile biashara, inaweza ikabadilisha ile ndoa, inaweza ikageuza hiyo afya. Akaambia mimi ni ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tukule tukufe. Mama alikuwa ameshafika mwisho. Pala ambako umeishia ndio umefika mwisho. Yule brother sana anakusumbua, anakuzingua leo hivi, leo hivi, leo hivi, kesho kutwa anakuja na habari nyingine, kesho kutwa kuna siku anakuambia nilipie nauli, kuna siku anakuambia mtumie vocha, kuna siku anakuja anakula analala kwako, maisha yanaenda hivyo hivyo kwa siri. Sasa imefika mwisho, umefrustrated, umechanganyikiwa, unasema nimwache au nisimwache? Yaani umefika mahali huna jibu, huna cha kumwambia. Message anazokuandikia mpaka unajua ni Mungu amekushukia, lakini mama yule amesema tunataka tujipikie na watoto wangu alafu tukufe. Pala ambako ndio umefikia ndio unajua unatumbukia kaburini. Hapo ndio Mungu huwa anapenda afanye ila atukuzwe. Haleluya. Pala ambako umeona siwezi, pala ambako umeona haiwezekani, Mungu anataka akili zako zifike mwisho, alafu akili zake zikuje zimalize jambo. Akamwambia mimi hii kitu nilionayo mzee, tunaenda kupika tukule tukufe. Mstari wa 13 anasemaje? Eliya akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Sasa mwanangu, tukufe wote, wewe nenda fanya na mimi nifanyie, alafu tukule tumalizane. Kumbuka huyu mama cha kwanza ametii au hajatii? Kile Mungu anaangalia kwetu ni utii. Mungu hajashindwa kukubariki, Mungu hajashindwa kuinuliwa, Mungu hajashindwa kukulipia kodi. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la unga halitopunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Nisikilize kitu nako kabla ya kupiga makofi, sikiliza nikwambie. Fanya hivi, ile sadaka yako ya Kingdom Pillars kesho unatoa, mwambie Mungu, hii ni chupa yangu ya mafuta na unga wangu wa scones, I give you. Mwambie nakupa. Kwa Mungu, mimi umemtuma Eliya kwenye maisha yangu, anaitwa Ndewa. Ameniambia, umeniambia nimpe sikonsi. Ninampa hii sikonsi, ninampikia sikonsi. Mungu nakupa. Maana yake ni nini? Alisema pipa lilisha mafuta wala unga wa kuisha, kwamba Mungu, akaunti yangu isiishe fedha, wallet yangu isiishe fedha, nisiishiwe. Ufunuo huo haunielewi. Yaani ile Kingdom Pillars yako ya kesho, mwambie Mungu, hii ni lile pipa la unga, ni ile chupa ya mafuta Baba naileta. Kama unatoaga 20,000, toa 10,000 10,000. Moja iambie ni pipa la unga, hili ni pipa la mafuta. Mungu ninaleta. Ninafanya kama ule mwanamke wa Sarepta. Mungu kusitokee nikaishiwa. Mungu kusitokee nikafilisika. Mungu kusitokee nikapungukiwa. Mungu kusitokee nikakosa faida kwenye biashara yangu. Yeah. Nenda kasimame nao usiku wa leo serious. Uone kama Mungu hajageuza vitu. Haleluya. Haleluya. Sijakuona leo. Uko wapi? Si mtu mmoja asema amina kubwa. Fimbo itafanya ustawi. Fimbo itafanya ustawi. Iwe ni utumishi, unamtumikia Mungu, mwambie ni pipa langu la mafuta ninatoa. Iwe ni kipawa chochote unafanya kwenye ufalme, kipe jina, kipatie jina. Uone kama Mungu atakuacha. Kipe jina. Kipe jina. Kipe jina. Uone.
Anasemaje? Fimbo itafanya ustawi. Zaburi 1:2. Zaburi 1:2 kwa haraka haraka tafadhali. Alafu tutaenda na Zaburi 52:8. Fasta fasta kwa ajili ya time. Kwa hiyo maana yake tunaomba Mungu fimbo ifanye msimu wa pili ni stawi. Ustawi kwenye nini? Kwenye biashara, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye kila kitu. Ustawi ni kwenye prayer, ni kwenye neno. Utangaza kustawi. Nakupa prayer point za kesho, mwana wa Mungu. Kesho ni vurugu, huwa chinja, kamata, sarabatisha. Neno la Bwana ndio mzungukayo na impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3. Naye atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitonyauka, na kila litendalo litafanikiwa. Neno la Mungu ni fimbo itakayofanya ustawi, utakayofanya ufanikiwe. Sio tu neno la Mungu, utumishi utafanya ufanikiwe, utafanya ustawi, utumishi utafanya usinyauke. Hebu can you imagine jamani, mimi kwa familia ambayo nimezaliwa, mimi ninajua vizuri. Mimi kwa familia ambayo nimezaliwa, kama sio utumishi ambao Mungu amenipa, mimi sijui ningekuwa nini, sijui ningekuwa kwenye maisha gani. Unaelewa? Lakini angalia, eti leo napanga ninunue vyombo vya milioni 20, leo napanga leo ninunue kinanda cha milioni nani, mie. Hapana. Lakini nini kimefanya? Ni ule utumishi. Fimbo, tumia fimbo yako vizuri. Acha kujihurumia ili baraka zije. Yaani kinachofanya mimi napenya ni kwamba hakuna hata siku moja utasikia nimesema ratiba imekuwa hivi. Kuna saa wewe unataka uombee mtu huko hoi, sio kwamba sichoki, unachoka, lakini unajitutumua, unaenda tu. Why? Kwa sababu utumishi bila manunguniko ndo utafanya uenee, ndo utafanya utawale, ndo utafanya uwe na sauti, ndo utafanya milango ifunguke, ndo utafanya ustawi, ndo utafanya uenee. Usimtumikie Mungu ukinungunika. Ni bora uache kuliko unungunike, kwa sababu ukitumika ukinungunika unaua zile baraka zako, una cancel zile baraka zako, unaziharibu. Fimbo yako ni ipi inayofanya una success, unafanya unafanikiwa? Ni ipi? Ni ipi ambayo inafanya ufanye ustawi? Ni kipi? Nilikuuliza jana, nikwambia ni kipi ukifanya huwa mambo yananyoka, huwa milango inafunguka? Ni kipi? Lazima ujue. Haya. Zaburi 52:8 utaenda kuisomea kule kwako. Namba 5. Fimbo inabadili laana inakuwa baraka. Fimbo inabadili laana inakuwa baraka. Nimeongelea fimbo kubwa, nimeziongelea sana hapa, neno, utumishi na sadaka. Kidogo ndio nimekuwa ninazipita pita, lakini hata zile zingine unaweza kuziattach pale. Biashara yako ni fimbo mwanangu. Nehemia 13:2. Nehemia 13:2 anasema inabadili laana kuwa baraka. Sasa hizo ni prayer point ambazo kesho kile ambacho unahisi kimewahi kulaaniwa kwenye maisha yako, acha kesho kikageuzwe katika jina la Yesu. Anasema kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Kwa nini Mungu aligeuza laana ya wana wa Israeli ikawa baraka? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, hiyo fimbo moja ulionayo, tumia hiyo kugeuza laana yoyote ambayo iliwahi kutamkwa ya kule uliko, ambayo inakuzingua zingua, inakuzengea zengea, wewe igeuze iwe baraka. Umeelewa? Igeuze iwe baraka na ndipo utabarikiwa. Sasa tujiandae tuonane kesho.